Muda mfupi tu baada ya mahakama kuu ya Kiambu kutupilia mbali kesi ya kupinga uteuzi wa jopo la kuteua makamishna wa tume huru ya uchaguzi nchini IEBC, sasa mrengo wa upinzani wa Azimio umemtaka Rais William Ruto kuunda jopokazi hilo mara moja, na ni kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Leonard Wamalwa.
Wakiwahutubia wanahabari katika makao makuu ya kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka maarufu SKM Center katika eneo la Karen, viongozi hao wa upinzani wamemtaka Rais Ruto kufanya hima na kubuni jopo kazi hilo ili uteuzi wa makamishna wapya uanze mara moja.
We demand that President William Ruto moves with speed to now put in place the 9-person selection panel for the IEBC, leading, of course, into the formation and reconstitution of the IEBC.
Ni vyema William Ruto hakikisha kwamba IEBC commissioners are in place kwa haraka ili aweze kunyoroshwa na opposition ambayo inaongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka.
Viongozi hao wanahoji kuwa rais hana kisingizio chochote cha kuzuia kubuniwa jopo hilo baada ya mahakama kuondolea upinzani lawama ya kuchelewesha utaratibu wa kubuni tume huru ya IEBC.
There can be no other pretense. Others were, as I said, were blaming us, and this was not application in Kiambu. This was a state-sponsored application, and we are happy. Kazi hiyo ina umuhimu kabisa, na sasa hakuna takshishi, hakuna pingamizi, unless of course KK wanarudia tena na kuanzisha mambo mengine ambayo hatuwezi tukaelewa.
Hii haitakuwa mambo ya AI ile anachorwa na hii ni kupagusa kabisa, na ni asubuhi mapema amekaa akilialia mambo ya AI. Sasa agojee kunyoroshwa na Kalonzo mwenyewe.
To the issue of immediate reconstitution of IEBC and to say that William Ruto has no excuse but to proceed and do the needful. The country is waiting.
Wakati huo huo, upinzani umenyoshea kidole cha lawama serikali ya Kenya Kwanza kwa kuendeleza siasa za uchochezi, wakidai siasa hizo katika eneo la magharibi huenda zikatumbukiza taifa hili kwa mchafuko wa kisiasa.
As we start entering the final phase of this administration and preparing for the next election, we wouldn't want to see this kind of language that will start poisoning the air ahead of the election. This is a language that can bring actually pre-election violence. So we are, even as we challenge Mheshimiwa Ruto to proceed with speed on the reconstitution of IEBC, we also challenge NCIC. We've heard that they are threatening certain individuals. The law gives them powers. We would like to see Dan Wanyama, who made a very insightful statement against the Mount Kenya community. We would like to see that gentleman summoned, arrested, and charged. Would like to see Honorable Otuoma, who made similar insightful statements, also charged.
Mapema Ijumaa hii, Jaji Dora Chepkwony wa Mahakama Kuu ya Kiambu alitupilia mbali kesi iliyokuwa inapinga kubuniwa kwa jopo kazi la uteuzi wa makamishna wapya wa tume ya IEBC.
In conclusion, having established that the petitioner has not proven the alleged constitutional and statutory violations, the main orders being sought, and consequently this petition is found to lack merit and is therefore dismissed.
Nikiripotia West TV kutoka jiji kuu la Nairobi, naitwa Leonard Wamalwa.